Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inashangaza kwelikweli. Rayvanny na Paula, inavyoonekana ni kwamba mambo kule si mambo.
Yep, mambo sio poa, na aliyeanza kufanya hivyo ni Paula. Baadaye tena nimeona tena sasa hivi tu, yani ni kama ndani ya nusu saa hivi, lisali moja, Rayvanny pia naye akajibu mapigo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa upande wao, au na wenyewe pia ni kama wale wale kina Harmonize na Biliana na watu Zuga wanafanya vitu. Siku hizi unajua kiki sana, kwa sababu nani, Rayvanny anataka kutoa EP yake, anataka kutoa EP ya Flower Part 2. Sasa huenda ni inaweza pia ni njia moja Maandalizi ya kuweza kuandaa watu kuweza nini, unajua zile attention watu muweze mkae naye karibu, mfuatie kwenye peji yake, labda tosha vidongo vitu kama vile, alafu aweze kutoa EP yake ya Flower Part 2.
Maandalizi. E bwana, Paula pamoja na Rayvanny wamejiunfollow.
Sawa.
Kila mmoja sasa hivi anafanya mambo yake pasipo kumwona mwenzake kwenye peji ya Instagram.
Sawa.
Lakini sasa kitu ambacho mimi kinanishangaza, okay, amemtoa kumbe hata kwenye profile.
Ya tambo amemtoa, hayupo. Si ili kiki iweze kukaa poa kabisa, kwa sababu ukionekana umemunfollow alafu bado umemweka DP inakuwa sound. Kwa hiyo inabidi ili kitu kiwe na mashiko, lazima mfanye vitu ambavyo vina kweli vina unaweza kusema hey, kweli hapa umezingua, hey, hapa kashamtoa kila sehemu. Nimemwona mara ya kwanza kabisa alikuwa ni Paula, nimeona kwenye page ya Udaku alikuwa ameshamunfollow Rayvanny. Nikaangalia pale kwa Rayvanny Paula alikuwepo na lakini akashamunfollow. Baadaye tena nimekuja kuangalia Rayvanny pia ameamua kumunfollow Paula. Sasa sababu ni nini hapo nakuwa hatujui. Huenda kamkela mtoto wa watu kule aliko akaona haina haja kuendelea na ushikaji wa hivi na hivi, hamna, sio, akapiga chini kwa sababu wako mbali mbali, sio kama wewe umemfumania, huwezi jua lakini nini kime happen.
Taarifa zinafika, taarifa zinavuka mipaka.
Sasa angemfollow kipindi kile zinasambaza kwamba Fahyvanny ameonekana na Rayvanny wakiwa wanakisi, wanafanya nini, mara wanakula pale Havana, si vitu kama hivyo, ama Kimambi wakaandika hizo kidogo, angemfollow tungejua kwamba yes kuna kitu ambacho kimehappen, lakini hiki hatuoni issue yoyote kwa Rayvanny sasa hivi, hatusikii, labda kama ni za chini chini. Hakuna umbea wote ambao unamhusu Rayvanny kuwa na mwanamke mwingine au hatujui yani.
Sasa kwamba kumekucha tayari huko jamani, yaani Harmonize akianzisha kitu lazima waige na wao. Yakaja akasema umeona eh?
Kwa jeshi ndo kafanya kitu. Mimi unajua sasa hivi nimeshaamini tu, yani sitaki hata kuzungumzia kwamba wameachana kwa sababu naamini ni kiki. Rayvanny kasha posti anasema kwamba Flower Part 2 inatoka soon, EP yake. Na sasa kama kuna EP hapa halafu yameweza kutokea haya, ni kutafuta tu attention watu waweze kuconcentrate na yeye kwamba yeye kafanya hiki na hiki na hiki, alafu baadaye EP inatoka. Ndio kitu za wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe tu wasanii wa bongo bana.
Sasa kwamba anakaribia kurudi dogo huyu kwamba anakaribia kurudi dogo huyu, wanaandaa wambea kisaikolojia.
Okay.
Sasa kwamba wanamwiga Konde Boy kila kitu, wapumbavu hawa. Kwa sasa kwamba Konde yeye ni teacher, wewe umemsikia wapi mwalimu akiiga? Kwa sasa kwamba watu wasipumzike, watu wasipumzike jamani, eti kisa Harmonize kafanya. Kwa sasa kwamba au wanamwiga Harmonize. Kwa sasa kwamba kiki mimi naona mimi hii nishaona ni kiki. Kwa sasa kwamba wangefuta na picha basi tungeamini, ila wapi, hii itakuwa ni kiki jamani. Kwa sasa kwamba anasemaje? Jamani sisi tushazoea bwana na hizi habari zenu ambazo hazina kichwa wala miguu. Kwa sasa kwamba sasa zangu nikiwa hapa mwingine akaja akasema kwamba wanafunzi wanamuiga teacher Konde. Kwa sababu kwamba wanataka kutoa video ya I Miss You afu ana ndoto ya kuingia Grammy ya hivi kweli. Wameingia sasa kwamba wameona waongelewi sasa hivi, wameamua na wenyewe wafanye kitu ili waweze kuongelewa.
Okay. Kwa ndo haya mambo tunasema kila siku.
Lakini kweli Rayvanny alikuwa kimya eh? Alikuwa haongelewi.
Yani ndio maana hata Kimekea alimposti akasema kwamba ni anakategemea kabinti kwa kumpa upepo sasa hivi, akikaposti aka kidogo upepo na unaonekana. Kwa sababu kuja ni follow hivi ni unaweza kawa sometimes ni ukweli, Ndio tunasema siku zote kwamba tunakuwa tunasema kila siku kwamba wanazingua ni uongo si nini, kumbe ni ukweli. Sema tu ni kwa sababu tumeshaamini kwamba katika kiki wasanii wengi wanatengeneza kiki, wanatafuta attention, kumbe sometimes kweli wameachana. Huwezi jua.
Sasa kwamba punde si punde tutavamiwa na nyuki jamani. Sasa kwamba mashabiki tushakuwa sugu jamani, hadi kwenye hizi kiki zenu, wani hata hawatushtui kabisa kwa sasa.
Watu washtuki kama zamani.
Huyu hapa amesema kwamba kiki tu hii. Mwingine sasa kwamba wametosana, mnasingizia kiki, kwamba wametosana mnasingizia kiki. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tusichoshane jamani, kwa sababu kwamba hajaiga hii ni kweli kabisa. Watu itakuwa kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, lakini pia wenda kwa sababu uwezi ukajua msemo wako ni kwamba hawa mastaa wetu sometimes kinaweza kikatokea kitu, ila sasa kutuaminisha inakuwa ni kazi, kwa sababu
Yeah, kwa sababu tushaamini kwamba ni kiki tu, kila siku hawa ni watu wa kiki hivyo. Kwa hiyo sometimes inaweza kuwa ni kweli.
au kwa sababu labda ameona juzi kati hapa na Lee Fahyma labda kupelekewa na Lee mdoni na nini, labda mtoto wa watu akawa amemind.
Nani Paula? Inawezekana kama itakuwa ni aliyepeleka ni Rayvanny, kwa sababu pale hakutaja kwamba aliyempelekea ni Rayvanny tu kama vile, lakini tunaona tu mdoli kama amekuja kugundua akagundua aliyepeleka ule mdoli ni Rayvanny, inaweza kasababisha kweli mtafaruku kwenye mahusiano yao.
Akamind.
Akawa amechukia hivi na hivi, kwa bado upo naye nini.
Sasa mama maana yake lazima aingilie hapa kusuluhisha sasa.
Nani ya inawezekana akasimama kama mama kusuluhisha endapo kama kutakuwa na kuna umuhimu wa kusuluhisha, kwa sababu kuna vitu vingine, kuna kesi zingine mtoto anaelezea sema kwa kweli hapa tuwezi, haina haja nyewe bana, ongeeni hivyo, kwa sababu mimi kila kitu ninaongea.
Kajala. Mtamaliza wenyewe.
Mama akaingilia au akapiga chini, inategemea na aina ya kesi pia.
Hatari jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na Ray kafuta picha zake. Ila Paula king'ang'anizi, hali tete, hakubali tu. Bado picha za Rayvanny zipo.
Okay. Tafuta kiki tu. Rayvanny kwani kufuta picha ni mara moja, sio kufuta mpaka Instagram yake ikabaki empty, zero post. Lakini baadaye alibakiza picha moja sijui ya moto moto si nini, lakini baadaye tena tukaona amerudisha tena picha zote nini. Wanaziachieve tu, anaziweka pembeni hivi, mwisho wa siku anakuja kuzirudisha. Hafuti.
Sasa kwamba I miss you imeshafanya yake. Sasa kwamba patamu hapo. Kwa sababu kwamba hajaiga jamani, hii ni kweli kabisa. Hawa watu itakuwa kuna kitu. Huyu hapa akaja akasema jamani, mambo ni moto, bongo sehami.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.